Niko hapa Yesu, niko hapa, niko hapa kwa ajili ya Yesu, Yesu, niko hapa Yesu, Yesu. Pastor Dada, tukuomba uje huku. Naomba umpokee huyo mtoto kwenye madhabahu. Baba, niko hapa kwa ajili yako Yesu. Ni sogea tu, simama hapa karibu. Yesu, niko hapa Yesu, niko hapa, niko hapa kwa ajili yako Yesu, Yesu, niko Yesu, Yesu, niko Yesu, niko hapa, niko hapa kwa ajili yako Yesu, niko hapa Yesu, niko hapa Yesu, niko hapa, niko hapa kwa ajili. Samueli wa kwanza sura yake ikiwa ni ile ya kwanza, nataka kuyasoma maneno haya. Sura ile ya kwanza na mstari wake nitausoma ule wa 21 hadi mwisho. Ndiyo, Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza 21 nitasoma hadi mwisho, hadi 28. Neno la Mungu linasema, kisha yule mtu Elkana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa. Hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana huko daima. Elkana mumewe akamwambia, haya, fanya uonavyo vyema, ngoja hata utakapomwachisha maziwa. Bwana na alithibitishe neno lake tu. Basi yule mwanamke akangoja, akamnyonyesha mtoto wake hata akamwachisha maziwa. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, E Bwana wangu, kama iishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke uliyesimama karibu nawe, aliyesimama karibu nawe hapa Nikamwomba Bwana, naliomba nipewe mtoto huyu. Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu wakati wowote, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko. Haya ndiyo maneno ya Mungu ambayo ningependa upate kuyajua. Mama, karibu sana na Mungu akubariki kwa kuwaleta wanao katika nyumba ya Bwana. Wacha hii ikawe ndiyo Shilo yako. Hana alipeleka mtoto wake Shilo ambapo kulikuwa na hekalu la Bwana na kuhani wakati huo alikuwa akiitwa Eli. Neno la Mungu hata hivyo linaeleza Hana alikuwa amemuomba mtoto huyu kwa Bwana. Hata siku za leo wakati ambapo familia imeanza na lile ombi la pili huwa tunaombea watu kama hao, tunasema Mungu wabariki na watoto. Nikiangalia umekuja na watoto warembo kabisa wazuri. Hawa sio mdoli, naona ni watoto, maana hata yule mwingine mdogo ameshikiliwa, naona ameendelea kucheza. Tumpigie Bwana Yesu makofi. So kwa sababu hiyo nami nitawapokea watoto hawa. Maana kubwa ya mtoto huyu nimemleta ili amtumikie Bwana daima, ni sawa na kusema watoto hawa ninapowaweka wakfu leo, hautawaruhusu tena kuingia katika imani nyingine yoyote hapa duniani. Hawa ni watoto ambao tunawaita Wakristo tangu leo, yaani wamepatianwa kwenye madhabahu, watamtumikia Mungu daima. Hata wakisahau, wewe kama mzazi ndio utawakumbusha. Na hiyo video uiweke vizuri kwa mtandao wetu, ili hata ile siku atasahau, utaingia kwa mtandao wetu, utaambia hebu finya finya YouTube uone. Sasa hii umekuwa na watoto wawili ndio unajifanya. Hebu angalia kwa YouTube ya Pastor Morris, uangalie ile siku ukiwa mdogo nikikupeleka kwa madhabahu, unawakumbusha, unaambia nyinyi ni mali ya Bwana kuanzia ile siku niliwapeleka huko, nyinyi ni mali ya Mungu. Hana alipoenda, alienda na ng'ombe watatu, efa ya unga na divai na mafuta, kwenda kuwapeleka watoto wake. Na mimi napokea hii dhabihu ambayo umeleta katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hii ni sadaka umeleta, ndio nipatie hii, wacha ikawe ni ng'ombe yako tatu umeleta mikononi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utawakumbusha daima ya kwamba nyinyi mtamtumikia Mungu daima daima. Nyinyi ni mali ya Bwana, msigeukie miungu mingine. Na Samueli alipoachwa baada ya kuachishwa maziwa, neno la Mungu linaeleza historia yake fupi tu baada ya kuachwa pale. Neno la Mungu linasema Hana alichofanya, alikuwa akimpelekea Samueli mavazi na kupeleka chakula katika nyumba ya Bwana kwa ajili ya mtoto Samueli. Na tunaona hatima ya Samueli ilikuja kuwa kubwa. Alikuwa mwamuzi wa Israeli kama mfalme, kama nabii na kama kuhani. Kazi hizo zote tatu alikuja kuzifanya na akazifanya kwa muda wa zaidi ya miaka 40 maisha ya Samueli. Hii ni kwa sababu mama yake alimpatiana na baba yake alipatiana mtoto huyu kwa Mungu. Watoto wako leo wakafanyike mali ya madhabahu ya Bwana. Hawa watoto wasiwahi kuchanjwa, hata kama si baba yake yuko hapa. Oh, hajafika leo. Nilimwambia nimemkaribisha sana. Sijui kuje mjomba ama kukuje nani aseme sisi kikwetu mpaka wachanjwe kidogo hivi hapo kwa mgongo, ama chanjwe kidogo, ama wafungwe sijui kairizi. Kemea hiyo katika jina la Yesu ishindwe, maana hawa wamepatianwa kwa madhabahu, wasije wakaamsha wivu wa Bwana ukawaua hawa watoto, lakini badala yake wasimame na uwasaidie kusimama katika madhabahu haya. Ninajua nimezungumza na wewe, lakini sauti hii imefikia wazazi wote wa watoto walioko hapa. Amen. Wakati ambapo uko na watoto wadogo umewaweka wakfu kwenye madhabahu ya Bwana, hakikisha unawalea kwenye hayo madhabahu, wazingatie. Hana akamwacha, Aendelee kumtumikia Mungu. Na nyinyi wazazi mlioko hapa, watoto wakati ambapo wewe umewaweka wakfu kwa Bwana, hiyo ni mali ya madhabahu. Akichelewa kwenda kanisani, chapa. Hapana kusema ni mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu. Chapa, zingatia imani. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu awabariki sana kwa hayo mengi. Wakati huu nataka kuwaombea. Pastor Diana, nisaidie kushika majina yao hapo. Ndio. Pastor Mesha, nafikiri uko na notebook mahali utaniandikia majina yao nitakayokuambia. Ndio. Ehe. Nataka nianze na mkubwa. Blessing. Ah, wow. Huyu ni Blessing Cherono. Ndio. Huyu mkubwa, alafu huyu naye Ayana. Ayana. Wow. Asante. Ayana. Aya, huyu mwingine Ayana Chepkemoi. Ayana Chepkemoi. Ayana Chepkemoi. Nataka kuwaombea. Blessing Cherono. Asante. Blessing, unaweza kuja kwangu kweli? Ama mpaka ukuje na mama? Haya, njoo na yeye tu. Ndiyo, asante. Hebu inamisha uso wako kanisa, alafu ni waombee hao. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mtoto huyu ameletwa kwenye madhabahu. Bwana wa mabwana, na kushukuru na kushukuru kwa sababu ya Blessing Cherono ambaye yuko mahali hapa. Bwana wa majeshi, unajua walikotoka na mizizi ya uzao wao. Huenda misingi yao haikuwa mizuri, lakini Mungu wa rehema leo wameamua kubadilisha misingi hiyo. Bwana wa majeshi, Mungu mtakatifu, ningependa nimwombee hata mama ya watoto hawa. Bwana Mungu kapate kumbariki. Ninapoweka watoto hawa wakfu, baraka hizo pia zitaenda kwa wazazi hawa, mama huyu pamoja na baba watoto hawa mahali alipo. E Bwana, ukapate kumkumbuka na kumbariki katika jina la Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, sasa ninamwombea ya kwamba mtoto huyu tangu akiwa mdogo, Bwana mpokee, akawe ni mali yako, awe ni mali yako, awe ni mali yako, ipokee mali yako, hautaweza kunyang'anywa na mtu yoyote, maana kila ajaye kwako huwa Bwana unampokea. Neno lako linasema wote anipao Baba watakuja kwangu, na wala sitamtupa hata mmoja. Na huyu Bwana wa mabwana tumekupatia ya kwamba umpokee, maana Bwana kwake unapafanya kuwa madhabahu, moyo wake unafanyika madhabahu, moyo wake unakuwa hekalu lako lenye kufanya ibada mbele zako Jehova Mungu wa rehema. Kwake hakutakuwa na ibada ya aina nyingine, bali ibada yako Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamwombea mtakase Bwana wa majeshi anapoendelea kukua, hekima yako itakuwa ndani ya mtoto huyu Blessing Cherono. Hii Bwana wa mabwana, Mungu wa rehema, unampokea maana ni chombo chako, unampokea e Bwana Mungu wa rehema. Uwepo wako sasa uingie ndani katika jina la Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninamwombea sasa nguvu zako, uwepo wako Bwana uwe ndani yake, hekima yote, na kuanzia leo kwa mafuta haya ambayo Bwana amechangamana na utukufu wako, ishara ya Roho Mtakatifu, ee Bwana wa majeshi, na nena nguvu yako ikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Kwa njia ya mafuta haya, jazwa, jazwa na Roho Mtakatifu akatulie ndani yako. Kwako hakuna magonjwa, hakuna maradhi yatakayokushinda, ukawe mshindi. Bwana mfanikishe hata elimu yake, mambo yatakayofanya Bwana yakakupendeze wewe. Hakuna umasikini wala ufukara, maana leo nimeuangusha kwenye madhabahu haya katika jina la Yesu. Hakuna uganga utakaomshika, hakuna uchawi utakaomshika. Huyu anakuwa moto, anakuwa na uwepo wako. Akienda kwa waabudu sanamu, akienda kwa waabudu mashetani, akawashinde, akawashinde. Anafanyika chombo, chombo chako Jehova, maana utamtumia kwa nguvu na utukufu wako. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Ubarikiwe. Amen. Haya, salimie. Amen. Haya, Blessing Cherono, wewe ni mali ya Bwana, eh? Good. Amen. Asante. Ayana. Ayana Chepkemoi. Amina. Acha niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, nakushukuru Bwana kwa ajili ya mzazi wa Ayana Chepkemoi ambaye amemleta hapa. E Bwana wa majeshi, namwombea mtoto huyu ya kwamba Bwana, kuanzia leo kama kuna misingi ambayo adui alikuwa anataka kuweka tangu akiwa mdogo, haitafanikiwa, maana tunamweka kwenye msingi wako Jehova, kwenye msingi wako. Imani yake itakuwa ni imani yako katika jina la Yesu Kristo. Anakuwa mali ya madhabahu yako Bwana wa mabwana. Kuanzia sasa, kama kuna laana yoyote ya kifamilia ambayo ilikuwa inafuata familia hii, upande wa baba au upande wa mama, haitafaulu kwa uzao huu, haitafaulu kwa watoto hawa. Bwana wa mabwana, kwa Kemoi, kuanzia sasa na vuja vuja, ikiwa kuna laana yote ya kijamii ambayo ingewafuata au ingefuata majina haya, haitafuata kuanzia leo, maana nimeondoa katika jina la Bwana Yesu. Kuanzia sasa naweka alama mpya ya damu ya Yesu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa Ayana naweka pando la Kristo na mbegu ya Bwana tangu akiwa mdogo. Mtoto huyu akawe wa maombi, akajazwe na Roho Mtakatifu, akawe wa sifa, akawe wa baraka na neema katika jina la Yesu. Mpe nguvu, mpe uwezo, akashinde mambo ya dunia hii, akashinde anasa za dunia hii, na badala yake akawe chombo chako chenye kukuabudu wewe. E Bwana, namweka wakfu sasa. E Mungu wa rehema, msaidie, muwezeshe. Kwake hakuna magonjwa, hakuna ufukara na umasikini. Bwana, hakuna hila yoyote ya adui itakayofaulu kwake Moi kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, nakushukuru na kwa njia ya mafuta haya, Bwana wa rehema, natangaza uwezo wako ukawe juu yake. Hakuna mapepo yatakayompata, hakuna uchawi utakaofaulu kwake, hakuna madhabahu za giza zitakayofaulu kwake. Bwana wa mabwana, utamfanya kuwa wa baraka kwake na kwa wazazi wake. Wataona faraja ya Roho Mtakatifu kwa kupitia mtoto huyu Kemoi, kwa utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sote tuseme amen. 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 Kemoi, salimie, ubarikiwe. Amen. Bwana kubariki sana. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Wewe ambaye pengine haukupata nafasi ya watoto wako kuwekwa kwa Bwana kipindi kilichopita, utasikia matangazo yetu yakitangazwa ya kwamba ni siku gani ambapo watoto wote watawekwa wakfu, na Mungu akubariki zaidi, mtu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Nataka kumalizia na machache kisha tuondoke. Napenda kuwashukuru sana wana makundi wote kama nilivyotangazia ya kwamba kila kundi nimelipatiana siku yake. Karibuni niko tayari kabisa, nitakuwa ninatangaza siku ya Burundi wani itakuwa ni siku gani ambapo watakuwa wanahudumu, lakini kwa sasa bado wako kwenye kambi ya maombi na mazoezi, lakini najua na wao pia Mungu atawapatia siku watakayokuwa wakihudumu. Kwa hivyo nimeona jinsi mlivyohudumu siku hii, wiki hii ambayo inaisha leo, na jameni, Mungu awabariki sana. Kumbe mnampenda Mungu namna hiyo. Haleluya. Hebu ujipigieni makofi wewe ambaye ulifanya huduma. Sasa nataka kwenda kwa hatua ya pili, na hatua ya pili ni hii. Hamtaweza kuendelea hivyo kabla sijawaombea tena kwa mara nyingine rasmi. Lakini kwa mfano siku ya kesho ni kundi gani ambalo linamtumikia Mungu? Ndiyo.
So kesho nitachukua muda wangu, wakishamaliza kuhudumu, nitakuwa kesho ninawaombea wana Deliverance Sounds, ni wakabidhi kwa Bwana rasmi, waende na mafuta ya Roho Mtakatifu. Amen. Wana Mijikenda, mjipange. Siku ya Jumanne ndipo ambapo nitawaombea ile ile siku yenu ya kuhudumu. Kwa hivyo ngoja mkishamaliza kuhudumu, nitamaliza na kuwaombea siku hiyo ya Jumanne, na kila kikundi nitakuwa ninakiombea mwisho mwisho wa huduma, ili Mungu apate kuwapatia nguvu za kufanya huduma hiyo, iwapo kweli mko na nia ya kwenda mbali. Mko na nia ya kwenda mbali kweli? Bwana asifiwe. Hivyo Mungu awabariki zaidi. Siku ya Jumatano tumebarikiwa na Posha Group, na pia siku ya Alhamisi wana Soul Touch, na siku ya Ijumaa vijana wakatubariki. Hivyo Mungu awabariki zaidi. Kwa hivyo wiki hii ndio huduma ambayo nitakuwa ninafanya. Tafadhali usije kunifuata siku ya Jumapili ati wewe haukuwa sijui siku yenu ya huduma ili nikuombee. Nitakuwa ninafanya hivyo siku yenu ya huduma, ndipo nitakuwa ninafanya hivyo. Mungu awabariki zaidi na neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Wakati huu ningependa nilete salamu kabla nipatiane wale ambao wamekuja kwa mara ya kwanza hapa, ingawa muda ni mfupi, lakini pokeeni salamu nyingi sana kutoka kwa mpendwa wetu pastor ambaye tulikuwa naye kwenye Supper of the Great God ya mwaka juzi. Mwaka juzi mnakumbuka tulikuwa na nani hapa 2022 kuingia 2023 kwenye supper? Mnakumbuka? Nakumbuka tulikuwa na nani? Ni nani tulikuwa naye? Ndiyo, haya nikukumbushe hapa. Mwaka wa 2022 tulikuwa na Pastor Bruce kutoka South Africa. Jana kwenyewe ndio nimeongea naye, mzima kabisa, anaendelea vizuri na anawakumbuka sana pale Afrika Kusini. Lakini zaidi sana akaniambia niwasalimie sana. Mmezipokea eh? Amen. Na mnapenda arudi tena? Mlisikia kubarikiwa na mchungaji kutoka Afrika Kusini? Asante. Basi Mungu awabariki. Nitakuwa namjulisha hivyo maana tayari ameiona kwa hiyo. So pokeeni salamu nyingi kutoka kwa Apostle Mwanzo. Pia niliongea na yeye akaniambia niwasalimie sana. Mmepokea eh? Watumishi wa Mungu, Pastor Mwakera au maarufu kama Mwakera wa Mwakera. Pastor Mwakera aliniambia niwasalimie sana na anajiandaa kuja wiki moja na nusu, wiki mbili zijazo watakuwa naingia hapa na kikosi chake kama nilivyowaambia. Wameamua kututembelea na sisi tuko tayari kuwapokea. Hivyo Mungu awabariki zaidi katika jina la Yesu. Mmepokea salamu zao eh? Amen. Watakuwa nakuja kwa nguvu kabisa na mpango mzima nimeukabidhi kwa kina mama, wanaelewa kitakachoendelea. Hivyo Mungu awabariki zaidi katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu nilikuwa naomba, iwapo ni mara yako ya kwanza kuja katika ibada zetu za Jesus is Lord, pengine unaweza nionyesha kwa mkono tu, alafu nitamshukuru Bwana kwa ajili yako. Amen. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya huyu. Naona ni mmoja peke yake, mnaweza msaidia tu atusalimie. Ni mama ambaye ameleta watoto wake hapa. Amen. Apate kutueleza jina.
Amen.
Na Mungu atatubariki. Karibu sana mama, na ubarikiwe kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Jesila Mtakai. Ukipenda utaniita Mama Chepkemoi.
Amen.
Nimebarikiwa na watoto wawili, mume mmoja anaitwa Evans Kibet. Asante, nafurahia kushiriki katika kanisa hili. Niko na ndugu yangu anaitwa Moses Musa.
Oh, Musa. Amina, Musa yule pale. Tupigie Yesu makofi. Amen. Hey. Ubarikiwe sana.
Nitakuwa nikishiriki na nyinyi katika kanisa hili.
Wow. Amen. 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 Sialeni, mkaribishe mwenzako kwa furaha kabisa. Amen. Mungu akubariki, Mungu akubariki zaidi. Unakaribishwa kwa utukufu wake Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wakati anaenda kumkaribisha, naomba sote tusimame ili kufunga rasmi ibada hii, na Bwana awabariki zaidi katika jina la Yesu Kristo.
Nimefurahia sana, nimefurahia sana kwa ile hatua imesomwa na coordinator hapa ya kwamba vijana mmeanza tayari hatua kubwa kabisa, wakina mama mmeanza. Nasikia kama huo mzigo unanitulia na niko na uhakika kwamba tutafanya mambo makubwa.